Ambaye Mungu ametenda kitu ndani yake tangu tumeanza kongamano hili? Anyoshe mkono juu. Wanaangalia nani kaanza. Ni nani anayesema kuna jambo Mungu amenifanyia katika kongamano hili? Anyoshe mkono juu. Haleluya. Wako watu wachache sana. Leo ni siku yetu kama sio ya 8. Yaani kuna watu ambao Bwana hajafanya, na kwa bahati nzuri nimewaona wamekuja kwenye kongamano. Yaani hata hawajasikia neno likawasaidia. Mwingine anatamani aone mtu kilema anatembea. Yaani hata neno halijamsaidia. Wangapi wanasema kwa kweli kuna kitu nimekipata ndani ya moyo wangu? Anyosha mkono. Haleluya. Haya Bwana Mungu awabariki sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi na siku yetu tena hii ni ya tatu kwa maana ya somo hili la familia imara nyakati za mwisho. Siku yetu ya tatu ya somo linalohusu familia imara nyakati za mwisho. Tumezungumza mengi katika siku mbili zilizopita, lakini tuliona umuhimu wa familia. Amen. Mtu asiyetoka kwenye familia anyoshe mkono juu. Asiyetoka kwenye familia. Watu wanaotoka kwenye familia wanyoshe mikono juu. Haleluya. Bwana, wewe unatoka kwenye familia na familia yako naijua. Wanaotoka kwenye familia wanyoshe mikono juu. Kwa hiyo kimsingi sisi ni mazao ya familia. Tumetoka kwenye familia. Kwa hiyo tulisema familia ni jambo, ni kitu msingi sana katika kila jambo. Na nilisema hivi katika Zaburi ile ya 11 mstari wa 3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tukijua kwamba familia ni msingi wa kila kitu. Ni msingi wa kanisa ambalo tunaliona hapa, ni msingi wa taifa, ni msingi wa taasisi yoyote duniani. Kila taasisi imeundwa na watu waliotoka katika familia. Kwa hiyo familia ni kitu muhimu, ni jambo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Na familia tulikubaliana kwamba ndiyo inayokuwa na nafasi ya kwanza ya kumlea mwanadamu anapokuja duniani. Amen. Ndio inayofundisha watu waishi pamoja, hasa pale wanapooana. Watu wakubwa waliokulia maeneo tofauti, lakini wanaambiwa waishi pamoja kati ya mume na mke. Familia ndio inayojenga hicho kitu. Mpaka mje muelewane, mnafika uzeeni mnaelewana kabisa. Hiyo inayofanya ni familia. Familia ni kitu cha muhimu sana. Amen. Amen. Tuliangalia Zaburi ile ya 133 ambayo inazungumza juu ya kubarikiwa, kwamba Mungu anathamini sana watu wanaokaa pamoja na kufanya, anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevuni za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana aliamuru baraka, naam uzima hata milele. Kwa hiyo tukasema familia ikiwa imara, familia ikiwa imara, basi tunaweza kubarikiwa. Haleluya. Ikiwa tukasema kama shetani anataka kumpiga mtu, eneo la kwanza analopiga ni familia. Akijua nikiipiga familia, yule mtu asipokuwa na mawasiliano na familia yake, huyo mtu itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Tumeangalia familia za mwanzo, zile za kina Adamu na Eva. Tunaona katika bustani ya Eden familia ilipigwa. Lakini baada pia ya anguko, katika mlango ule wa 4 wa Mwanzo, familia ilipigwa. Kuna mtoto mmoja kwenye familia alikufa kwa sababu mwenzake